Guka sold mburi, mbuzi.
Mbuzi, goat, yeah.
Yes, so that to buy me uniform. And my guka was such a clever man. So wakati nilipimwa uniform, yeye alienda kwa fundi akamwambia, "Umempima waist ngapi?" Akamwambia 16. Na the bust akamwambia ile tu alimwambia. So in every section alikuwa anamwambia ongeza tano. You can imagine the school uniform that I had. So it was oversized.
Oversized.
But I thank God because guka, when I was getting to class 5, uniform ilikuwa inanitosha. So wakati nilijoin shule, nilimaliza class 8 vizuri, but unfortunately sikuwa na mtu wa kunipeleka high school. So ikakuwa ni shida. Nikaenda kashule kalikuwa hapo kwetu neighbor, kalikuwa kanaitwa Richmond. Ilikuwa karibu na majani chai. So I used to school there, but luckily tukapata 3,000 through intervention of my uncle. So I went to Gishoro High School, but wanaitisha mzazi. And, Yes, it is day.
Was it day? The
It is a day school. So nikaenda there. I joined there and principal aka intervene after I narrated the story or the background where I come from. So wakanichukua, wakani accommodate because I had good marks, 333 marks.
That was very good.
Yes. So from there nikaingia shule. Nilikuwa ile unapotea shule saa 7 ili uende ukatafute kitu ya kukula, yani hustles. But asubuhi kwa shule, jioni unapotea. I managed to score, that is a D minus.
Oh, wow.
Sikukufa moyo.